Ukilinganisha umecheza na Al Ahly, bingwa mtetezi wa mashindano haya, na mchezo walioangalia wameuona. Kwa hiyo tunachukua pointi moja, na mimi niwaambie tu wana Yanga wasivunjike moyo, wategemee kuiona timu yao katika hatua zinazofuata za mashindano haya ya kimataifa.
Michezo miwili hamjapata alama tatu, kundi linazidi kuwa gumu.
Ni dalili kwamba tuko katika kundi ambalo zuri, ni kundi ambalo ndio litakwenda kutoa bingwa wa mashindano haya, na mimi niwaambie Watanzania wana Yanga wasishangae wakaona mambo mazuri yamerejea ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Medeama. Vipi, mnaondoka lini baada ya mchezo huu?
Timu itaondoka tarehe 5 kwa ajili ya kuelekea Kumasi. Tutashuka Accra na kuunganisha ndege moja kwa moja kwenda Kumasi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu na Medeama.
Wapinzani ambao mechi iliyopita wamenufaika na pointi tatu na wanahitaji zaidi.
Ya ndio kila mtu anatumia nafasi yake, lakini mimi niwaahidi wana Yanga kwamba tunakwenda Kumasi kuchukua alama tatu. Niliwaambia wakati tunaondoka hapa na Club Africain kwamba tunakwenda kushiriki hatua za makundi, wasiwe na wasiwasi, tunakwenda kuchukua alama tatu Kumasi kwa ajili ya kusogea kufikia malengo yetu ya kuvuka hatua hii ya robo ya makundi.
Pengine mpaka sasa hivi mmeshaanza kuiona sasa ile taswira ya ligi ya mabingwa namna jinsi huwa inavyokuwa, kwa sababu ni muda mrefu sana hamjashiriki michuano hii.
Pia tulikuwa tunajua kwamba hii ligi ni ngumu, unakutana na timu ambazo zilizo bora, timu ambazo zina uzoefu katika mashindano haya, na sisi baada ya miaka 25 tumeshiriki kwa mara nyingine. Kwa hiyo hatushangai kinachotokea, tulikwisha jipanga na tunajua namna gani tutapata matokeo kwa ajili ya kusonga hatua zinazofuata.
Pengine utarajie nini katika michezo minne ambayo imesalia?
Mimi nawaambia wananchi, Yanga itavuna alama za kutupeleka hatua ya robo finali.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, umewahi kunukuliwa katika mchezo uliopita kwamba baada ya mchezo ule mngeinuka moja kwa moja mpaka fainali. Unaiona hiyo bado ipo?
Yanga mimi nawaambia tutakwenda kupata alama zitakazotuvusha hatua hii ya makundi.
Ugumu leo umeuona wapi?
Unacheza na Al Ahly, bingwa mtetezi, ana uzoefu wa mashindano haya, hajawahi kuwa na timu ambayo ikayumba, anayajua vizuri. Kwa hiyo ni kipimo kizuri kwetu sana, na naamini ambao wamekuwa wakiufuatilia mchezo wa leo watakuwa wameshaanza kuijua sasa Yanga Africa ni timu gani.
Mchezo mzuri, lakini matokeo hayajaja upande wenu, inawaumiza?
Tumepata matokeo, alama moja pia ni sehemu ya matokeo ya mchezo, na sisi tunachukua hiyo alama, tunakwenda kujipanga zaidi kwa ajili ya kutafuta alama zilizobakia.
Lakini tulivaa msuli tumuue Mwarabu.
Na mimi unaniona nimepigilia hapa vazi rasmi la nyumbani Zanzibar.
Ndio.
Mwarabu hapa amepona pona, lakini mimi nawaambia wana Yanga na narejea tena, wataiona timu yao imevuka hatua hizi.
Tunaweza tukasema Baka Day imelipa nje ya uwanja zaidi.
Baka Dena mmemwona kijana amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzito leo. Mimi nampa yeye man of the match. Nje ya uwanja tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Wananchi wameitika kuja kuiunga mkono timu yao, waendelee kuja kwa wingi.
Msuli hujasaidia kumuua Mwarabu.
Mwarabu hafi kwa msuli tu lakini umeona kazi aliyoikuta hapa leo Mwarabu. Hakuja akakuta watu akacheza cheza nao kidogodogo, anajua sasa amecheza na mtu ambaye, na niwaambie kuna mtu wa Al Ahly nimekuwa naye niko juu tangu mchezo unaanza, badala ya mchezo amekuja kuniambia Yanga na Al Ahly watacheza fainali ya kombe hili.
Yanga na
Na Al Ahly watacheza fainali ya kombe hili.
Makamu.